Nimebahatika na mimi kutembelea banda la Wizara ya Maliasili na Utalii ambalo ndani ya banda hilo ipo Taasisi ya Utafiti wa Misitu Tanzania, lakini na Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania, ambao wote wameshiriki katika maonyesho ya Nane Nane ya mwaka huu. Kimsingi nimebahatika kutembea na kuona mambo ambayo wanaonyesha ikiwemo mazao ya misitu, mazao ya ufugaji nyuki, ambako kimsingi wanaendelea kutangaza Wizara ya Maliasili na Utalii kwa kuonyesha vivutio vilivyopo au kazi kubwa wanazozifanya kwa ujumla, ambapo ni upandaji wa miti, utunzaji wa miti kwa maana ya mashamba, lakini na uvunaji unavyoweza kuendelea kwa maana ya kupata mazao yaliyo katika mnyororo mzima. Mambo mengi wamejiandaa yapo, zipo mbegu bora kwa ajili ya kuanzisha mashamba, lakini kama nilivyosema, zipo mbao za aina tofauti tofauti, hasa hasa zile wanapojaribu kutuonyesha kwamba katika upatikanaji wa mbao sio lazima tuendelee kutumia au kupata mbao kutoka kwenye miti ya asili ambayo kwa kiasi fulani imeshaanza kutoweka. Ipo miti ya kisasa ambayo inakuwa kwa muda mfupi, ambayo bahati nzuri imefanyia utafiti na kubaini kwamba ubora wake ni sawasawa na ile miti ya mninga na mingine ambayo watu walizoea. Kwa hiyo wapo kwa ajili ya kuonyesha vitu vizuri kama hivyo. Lakini wameenda mbali zaidi, wanaonyesha kwamba matumizi ya miti hata yakipungua bado kuna mbadala wake. Kwa mfano mambo ya mianzi ambayo inaweza ikatumika kama mbadala katika mazingira ya matumizi ya furniture na vitu vingine vya namna hiyo. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaalika wananchi wote popote pale walipo, ikiwa tunaelekea mwisho mwisho, waje wapate nafasi ya kutembea na kujifunza vitu vingi vinavyopatikana katika banda hili la Wizara ya Maliasili na Utalii au chini ya TFS na TAFORI, kwa lengo la kujifunza na kutusaidia kuendelea kutangaza utalii, lakini na matumizi endelevu ya mali za asili zinazopatikana katika misitu yetu. Niwahimize waendelee kuja kwa kauli mbiu ya tuchague viongozi bora kwa maendeleo endelevu ya kilimo na mifugo na uvuvi kwa mwaka 2025. Tunatumia kauli mbiu hii kuwatangaza wananchi kwamba wanaofika hapa basi wakumbuke kwamba ifikapo Oktoba mwaka huu kutakuwa na uchaguzi. Kwa hiyo tunawahimiza wachague viongozi walio bora watakaotusaidia kuendelea kusimamia mali asili tulizonazo kwa maisha bora ya Mtanzania kwa mwaka huu na miaka ijayo hapo baadaye.